Wajua kuna mtihani duniani, mitihani hufichwa, lakini kuna mtihani umeelezwa majibu yake, umeelezwa maswali yake na majibu yake, na ni mtihani watafeli wengi. Mara nyingi mtihani mwanafunzi wa hajui maswali gani yatakuja, na kama hajui maswali hawezi kujua majibu yake. Lakini kuna mtihani umewekwa wazi, maswali ni haya na majibu ni haya, alafu wengi watafeli. Ni mtihani wa kaburini. Kila mmoja ajua kaburini utaulizwa man rabbuk, si ndio? Ma dinuk, man nabiyuk. Ni majibu maswali kila mmoja ajua, mpaka watu wamechukua hatua, tukimzika mkumbushe yule bwana aliye kaburini. Haya, anakuja yale maswali. Idha jaaka almalakani, Watakujia malaika wawili, fala yufziaka wala wasikutishe hao, khalqun min khalqillah, ni viumbe tu, maneno ya kudanganyana. Malaika tu. Hii story hizi za uongo uongo katika dini, huwezi kumwambia kotini, huwezi kumwambia mshtakiwa amesimama kupewa mashtaka yake, akamwambia huyo jaji akikuuliza hivyo mjibu hivyo bwana, utafungwa wewe kabla yeye yule hajahukumiwa. Au si kweli? Wewe ukitaka kujifanya mjuaji wa kumfundisha pale, Mtume ameyafundisha haya maswali duniani. Ndio mtihani wa pekee tumeambiwa maswali na majibu, na alafu wengi watafeli, kwa sababu si masala ya kusema tu Rabbi Allah. Hakuna ustadhi angeanguka siku akiwa kaburini, maustadhi wote wangekula, wangepita, maanake wao ndio hufundisha watoto, si ndio? Man rabbuka? Rabbi Allah. Ma dinuka? Dini lislam. Man nabiyuka? Nabii. Angekuwa hakuna ustadhi hata afanyiwe mtihani huu. Lakini masala si ya kusema, masala ni kuileta man rabbuka katika maisha yako, kumleta yule Allah katika maisha yako, kwamba wewe maisha yako yote, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Hapa ndio kwenye kazi. Kusema watu wote wanasema, lakini kabrini hawatasema wote. Kuna watu watasema sami'tu naha, sami'tu nasa yaquluna faqultu. Duniani ilikuwa nikisikia watu wakisema, lakini pale zitaruka zote. Faqultu, na mimi nilisema, lakini nakumbuka watu walikuwa nini, sema hapa sasa. Sasa mwenye uwezo wa kusema kaburini, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Yule aliyethubutu katika haya maswali matatu hapa duniani, ndio na kule atathubutu. Kwa maana maisha yako ukikumbuka kwamba Rabbi Allah, unachofanya unamridhisha Allah. Ulikubali hapa duniani ukasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yako laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, ilikuwa maisha yako unamuiga mtume hapa. Unasema dini lislam, umekubali kwamba sheria zako unavoishi utaishi kama Uislamu unavokupeleka. Ukifanya hayo hapa na kule ndio utaweza kuyasema.